Traditional inakuja.
Kwenye huu. Kwa hiyo tunapoanza kumfundisha mwanafunzi tunaanza kutengeneza hii prototype. Hii tunatumia karatasi ili tunapokuja kutumia yale malighafi mengine asije yakaharibu. Kwa hiyo kwa kutengeneza hapa atatengeneza kitu ambacho kina uhalisia baadaye, ili atapokuja kuhamishia kwa kutumia malighafi ambayo nini material ambayo yapo recommended na chakula, asije akatumia material mengi kuharibu.
Sawa.
Ambazo tunawafundisha namna ya kuweza kutumia pasipo kuharibu udongo. Hii ni mbolea ya ng'ombe ambayo tumeisaga, ambayo ni rahisi, inaenda kufanya kazi kwa urahisi kwenye udongo kulinganisha na ile ambayo haijasagwa.
Haijasagwa.
Yes,
Na hizo mashine za kusaga mnatengeneza au tuna import?
tunazo, tunatengeneza sisi VETA. Tunatengeneza VETA sisi wenyewe.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Sawa.
Hapa ni ufundi wa zana za kilimo na mitambo ya kilimo. Huu ni mfano wa trekta ambao tunaanzia kuwafundishia wanafunzi wetu kwamba tunaanza hichi ni kitu gani, kitu gani, alafu baadaye tunakuja kwenye zile operesheni zake ambazo tunazifanya kuanzia kwenye kuandaa shamba. Tunakuja tunalima na jembe kubwa, tunapiga haro, tunapanda, tunakuja kwenye uvunaji. Na
Taasisi kusynchronize pamoja kutoa bidhaa ambazo zinaenda kumsaidia mkulima na pia kuwa na mifumo ya kuservice hizo zana kama alivyosema. Niwape tu mfano wa trekta kule Hanang ambayo inapigiwa kelele.
Ndio.
Kutumia hizo teknolojia ya repair, nyinyi mmeattempt kuleta solution kwa mfano, au trekta hii New Holland inaponunuliwa na mkulima akaenda labda Ileje kule, inapoharibika modality ya kuihudumia kule aliko ikoje? Hizi taasisi ndo zinabidi zitoe nani suluhu.
Kwamba yule kuku anayekula atamfuga kwa muda mchache, lakini kuku ataweza kunenepa kwa muda, ataweza kujiongezea kipato.
Na calories nyingi.
Ndio.
Kwamba components zote
Tunazipata.
ni mavazi mbalimbali kulingana na mahitaji. Hata kwenye wizara yako, kwenye makampuni ya ulinzi kuna uwezo wa kuwashonea mavazi wakaweka oda kwa aina mbalimbali, basi kana tuka supply.
Unalobi kijanja kupitia VETA unaweza mkatumia modality hiyo. Hizi zote zinakuwa communicated kupitia vikao, tunajadiliana kimkakati namna ya kufanya bilateral, maana hata JKT wana VETA zao wanatafuta accreditation. Ile anachojifunza huku JKT kisomane na mtaala ambao mnao, unakuwa na mtaala mmoja. Sasa kama ni bidhaa, kwa nini tushirikiane katika kuhudumia taifa?
Na hii ndio curriculum tunayoitumia kwa ajili ya mafunzo ya ufundi wa simu za mkononi.
Mimi kama mimi nilianza ufundi kabla sijasoma. Kwa maana hiyo serikali ikaja ikatoa ruzuku kwa watu ambao wanafanya hizi biashara bila kuwa rasmi. Kwa hiyo na mimi nikabahatika kurasmisha. Kwa hiyo nikapelekwa kwenye mafunzo hayo ya ufundi simu VETA Kipawa Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya mafunzo tayari nimeshajiajiri mwenyewe, pia mimi nimeajiri watu. Lakini kilichonileta hapa ni kwamba serikali kwa sasa hivi sehemu nyingi sana watu wanahitaji ufundi wa simu za mkononi. Lakini kwa Dar es Salaam tu ndio inatolewa. Na tunaona kuna wimbi la watu wengi sana wanahitaji fani kwa sababu tunahitaji ajira. Na watu wengi wana vyeti nyumbani lakini ajira hakuna.
Ndio. Kwa hiyo unalipea za kwetu alafu na wewe
Ndio, kwa sababu ninapokuwa na repair kuna vioo, mtu atakuja kioo kimeharibika, kama hapa nimetoa ofa na rekebisha bure.
ndio. Ndio.
Ila kama spare zinahitajika nakuwa nazo hapa hapa, kwa hiyo inanipandisha kiuchumi kidogo.
Safi, safi sana.
Kwa hapa tu anatoa huduma moja kwa moja kabisa, mtu anapata huduma moja kwa moja.
Safi sana.
Innocent Bashungwa katika kutembea kwenye banda letu amezungumzia mawazo mbalimbali au ametoa ushauri na maelekezo mbalimbali. Kubwa ni kwamba kuna vijana wanaokwenda kujiunga na mafunzo ya JKT ambao wanajifunza, licha ya kujifunza ukakamavu, wanajifunza pia masuala ya ufundi wa aina mbalimbali ama masuala ya uzalishaji. Sasa amezungumza juu ya kuona namna gani VETA inaweza ikaingia makubaliano na Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupitia hilo Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuwasaidia hawa vijana ili anapotoka kwenye Mafunzo hayo awe na ujuzi ambao unatambulika. Akazungumza swala la accreditation. Sasa basi, Mheshimiwa Waziri amezungumza kitu cha msingi sana. Na sisi VETA tunaona kuna manufaa makubwa kama makubaliano hayo yataingiwa. Kwa maana ya kwamba vijana wanaweza wakatumia muda wao wa mafunzo miezi kadhaa wakajifunza ukakamavu na uzalendo, lakini miezi mingine wakajifunza ufundi stadi katika maeneo mbalimbali na wakatunukiwa vyeti, ama zile program za mafunzo zikawa accredited na kiasi kwamba baada ya mafunzo pia wakapata vyeti. Kwa hiyo hata anapomaliza mafunzo ya JKT akirudi mtaani asiwe mtu ambaye anabakia tena idle, akabakia tu na ule ukakamavu na maswala mengine ya kujua maswala ya kijeshi. Awe na ujuzi ambao ataweza sasa kuutumia kuzalisha mali, kufanya vitu vya aina mbalimbali, ambayo itawasaidia sana vijana, kwa sababu wengi wao kwa sasa wakishajifunza huko, kwa sababu ya kukosa cheti kinachotambua hayo mafunzo, unakuta hata kupata fursa za kuendeleza huo ujuzi wao inakuwa ni changamoto. Lakini pia wengi unakuta wanaamua sasa kusubiri tu, ama imepatikana kazi ya ulinzi kwenye kampuni ya ulinzi, ama zimepatikana kazi za majeshi, labda uhamiaji, polisi, sijui magereza, wanakuwa hawana fursa pana. Lakini kama wakipata yale mafunzo yakipata ithibati na wakatunukiwa vyeti baada ya mafunzo, itasaidia sana wao kujiajiri katika maeneo mbalimbali.